Sifa Bwana wa mabwana, e Bwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, e.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli uinuliwe Bwana wa mabwana, e. Uinuliwe Bwana wa mabwana, e.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, e.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Ah,
Haleluya.
mama mamangu,
Acha tuombe. Asante Yesu uishie na kutawala, tunazidi kulinua jina lako tukisema ni asante. Asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako amesimama mahali hapa Yesu, anataka kutoa neno mahali hapa Yesu. Wacha sinene maneno yake, bali Roho wa Bwana ukanene ndani yake. Vaa kinywa chake, mawazo yake na nia yake, yote atakayezungumza siwe ni yake, bali Roho wa Bwana ukazungumze ndani yake. Hata nasi tunahitaji Yesu kutoka kwako. Fungua akili zetu Yesu na mawazo yetu. Roho za kukengeuka Yesu tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Tawala Roho wa Bwana ukamuongoze ukatutawale nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutazungumzia kuhusu kukaa katika upendo pamoja na kujitakasa. Haleluya. Kichwa cha leo ni kukaa katika upendo na kujitakasa. Yesu Kristo alikuwa analenga kitu ndani ya mtu ili huyu mtu akakubalike mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kuna jambo moja ambalo mwanadamu anahitaji alifahamu, anahitajika kulifahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu anaenda kupanda shamba mbegu, huwa kuna funzo fulani pale mahali huwa linatufundisha zito sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye kupanda mbegu hachukui mbegu kuziweka mahali hapa kwenye kuliwekwa tiles alafu atarajie mavuno, ama kwenye jiwe alafu atarajie mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwenye kupanda mbegu huichukua, hata anayeiotesha nyumbani kama maua, huichukua chombo chake akakiweka mchanga, tena ule mchanga akauongeza na mbolea. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu baada ya kuifunika na mchanga akainyunyizia maji kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kunyunyiziwa ile mbegu maji, huwa kuna kitu inafanya ile mbegu ikisikia harufu ya mchanga na maji, kuna kitu kinatoka polepole kama kamti fulani kakiangalia chini, kamepata message kuwa ni nini kilichowekwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu baada ya kutoka, kikipata ni mchanga na mbolea, kinaanza kutoa wenzake kidogo kidogo, wakitafuta ni nini ambacho alikuwa kiko pale, ili ile mbegu ionekane hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa Yesu anatufunulia kila siku sisi wanawe, ili Ijue njia ya kuenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni sawasawa na mbegu ambayo imeshawekwa ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule mtu ajue siri ya kuipalilia kwa wakati ile mbegu ili ipate kuota. Na unaweza ukaupewa wokovu lakini ukose kuupalilia, uwe wokovu gushi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika kuna mambo utayafata miaka yote iende irudi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si eti wewe si mwokovu, wewe ni mwokovu. Unamtaja Yesu sawa, uko mahali hapa kwa kusanyiko sawa, lakini ukitoka hapa kuna mambo yako kule unayajua wewe mwenyewe, ni siri yako sawa, na ukikemea shetani anaenda sawa, lakini hiyo mbegu inamea ama mbegu imewekwa imetulia? Swali ni hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wokovu unaweza kuwa bandia, kwa sababu neno la Mungu linazungumza nawe kila siku, usilielewe. Yesu alifika mahali akacheka, akasema haya mambo yamefunuliwa watoto wachanga, lakini yakafichwa kwenye watu wenye wana akili na wenye hekima, lakini wakafunuliwa watoto wachanga wanyonyao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu sisi ni watoto wachanga, ndio maana Yesu anatuonyesha siri baada ya siku siri. Haleluya. Biblia tumeisoma na tunafika mahali tunaona Yesu anazungumza wazi. Yeye Yesu tunamjua ni roho, ama sivyo? Biblia sinasema hivyo? Alafu huyo roho anakwambia ndiye Mungu, si ni hivyo? Alafu huyo roho huyo ndiyo neno, ni sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaki tuwe mbali na Mungu katika nia zetu. Tunahitaji tuwe mbali na Yesu, tuwe karibu na Yesu katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakaa naye namna gani? Somea kitabu cha Yohana 7:17 mstari wa 17. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 17.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 17 inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa hakuna maneno mengi yaliyozungumzwa na Yesu. Yesu anaaga, anaenda mbinguni. Anasema hawa ndio nao sehemu hii ya Bombolulu sio wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi anapotuaga kwenda, anasema tutakaswe na nini? Na kweli. Kwa sababu neno ndiyo kweli. Sasa hili la kututakasa sisi linakaa nje yetu ama linakaa ndani yetu? Likiwa liko ndani, linanena, linafanya kazi, linatafuta ni mbolea gani iliyowekwa ili lichipuke nje. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tukikosa samadi ama mbolea ile ya kuinua neno la Mungu lionekane kuwa ndani ya huyu mtumishi ni neno hili, basi hilo linakuwa halitufai kitu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Yesu anasema watakase kwa kweli, kwa ile kweli, maana neno lako
Ndiyo kweli.
Yaani hilo neno ambalo linakaa ndani yetu ndilo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, ndiye Mungu anayekaa ndani yetu. Huyo Roho Mtakatifu wa kweli hayuko mbali kiasi cha kufanya kumuita. Yaani unajua sasa hivi tukingojea mtu kutoka Marekani aje hapa, kama wewe ni wa kutafunwa ni simba, utakuja patikana mifupa tu.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninasema hivi kwa nini? Kwa sababu ukae kwa Yesu kila wakati, ndio maana vitu vidogo vidogo havitakupiga chenga. Yaani nimekosea, nimenung'unika mtu. Si unajua mimi ni mwanadamu. Kwani unamkumbusha nani? Si hatukujui wewe ni mwanadamu. Haleluya. Twakujua. Lakini Biblia inazungumza tofauti na unavyofahamu. Maana kama ni mwanadamu, Nikodemo alikuwa mwanadamu. Alipomsogelea Yesu akaambiwa huingii kwenye ufalme mpaka uzaliwe mara ya pili. Si wewe mwanadamu, au uzaliwe mara ya pili. Hatutaki mwanadamu hapa. Tunataka mwana. Ukiwa mwanadamu utasengenya watu. Lakini ukibadilishwa kama ulikufa, ukashiriki mauti, yani nao ukaonja kifo, ukahuishwa ukawa mwana, hakuna mambo ya mimi ni mwanadamu ndio maana nimekosea. Maana kile kitu kinachokuongoza ndani yako ndio chenye nguvu cha kuumaliza nguvu ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndiyo siri ya Yesu aliye juu, alifuatilie neno lake alione ndani yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe na mimi tuna majina tofauti, lakini mbinguni hatujulikani. Haleluya. Lakini sisi tulioifilia dhambi, Yesu anasema tutaishije? Biblia inasema kwamba tutaishije tena katika hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu kama Yesu ndio anayenena ndani yako, hutapatikana katika nyumba ya mtu. Kumtendea mwenzako vibaya ni dhambi. Sasa wewe unamnung'unika mtu, lakini Yesu yuko ndani yako. Huyu mtu mwenye anafanya hiyo kazi, Yesu alisema hawa wanafuata kazi za baba yao Ibilisi, maana ni muongo na anafanya huo uongo na kuutimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mchungu ambao huwa tunauzungumzia. Mtu mwenye ameshaokoka ni mtumishi, akiona mambo yanaenda vibaya mpaka kutakuwa na uchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Si vyema hata wewe wakati wa ibada ya kuchukua huduma ujitese, alafu hakuna matunda yanayotoka hapo ndani. Ni uchungu mkubwa. Tafadhali kama ungekaa vizuri ukakaranga mayai yako, ukapiga tu mayai yako, ukajitayarisha kinguvu, ukaenda kunung'unika mwenzako ikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hebu angalia ni hasara gani? Ukae bila kula siku tatu usiku na mchana. Ukifungua unasengenya Mama Rebeka. Hiyo ina faida hiyo? Hiyo ina faida kweli? Yesu anasema neno lako Baba uliyenituma, neno lako na uwatakase na hilo neno. Ukitaka umjue yeye jina lake ni nani, mwenye humjui unasema Baba tu. Anasema maana jina lako umenipa, nami nimewapa, walinde kwa hilo jina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Si kazi yenye ete pengine hii ya hapa inapendeza sana mwanadamu wa kawaida. Ndio maana tukitoka kule nje, ukiwa unafanya fanya shughuli kule, unaambiwa mimi sifanyi kazi ya kanisa. Wanasema hawafanyi kazi ya kumbe hiyo kazi ya kanisa haili. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukimwona mtu anaing'ang'ania atasimama kwa mshahara, lakini kama ameitwa ataikataa, maana haimruhusu apate chochote. Yeye ni kuzungumza na roho za watu ziingie mbinguni. Kuna mshahara, kuna mshahara. Afadhali umuonee huruma, umwambie chukua, na usipomwambia yeye anasonga mbele. Haleluya, haleluya. Aliyeitwa haipendi. Ndio maana wakina Yona hawakuipenda. Petro alijifanya kimbelembele. Ilifika wakati Petro akala kona. Wanafunzi waliokuwa wakisonga mbele wakaulizwa, nyinyi si muende zenu? Wakasema tuende wapi Bwana, maana kwako kuna uzima. Ilifika mahali wakala kona. Hata wanafunzi wa Yesu walifuata mwili kisirisiri kwenda kuangalia, lakini ilikuwa hapo mahali kwa chapa piga, ilikuwa ni kona. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Yesu Kristo ndivyo lilivyo. Atakayesimama nalo aseme ataenda nalo kama ni mwanadamu wa kawaida mpaka mwisho, utamuona amekula kona. Lakini akiwa ni mwana ameitwa, hata mtampiga mawe amalizike, anakuambia Yesu yuaje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna kitu kibaya wapendwa, kama tuko hapa wapendwa, lakini baadaye ukose uzima kwa sababu hukuijua kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Somee kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza. Waraka wa Petro wa kwanza hiyo 1:22. 22 mpaka 25.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro 1:22 mpaka 25. Inasema hivi: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amina.
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Amen.
Lililohubiriwa kwenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kisha kujitakasa, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Usio na unafiki. Mkiisha kujitakasa roho zenu, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, kwa kuitii kweli, hata kuifikiria upendo wa ndugu usio na unafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbe kujitakasa, wapendwa, ni siri, wengi hawajui, lakini umeajaliwa wewe kuifahamu ile kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata Anajua kujitakasa ni tusimame hapa tumwambie Yesu, nitakase, nioshe na damu. Haleluya! Lakini maandiko yanasema namna gani? Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa ile kweli, ambayo neno la Mungu ndiyo kweli. Wapendwa, unaweza kuwa wewe ni mvivu wa kusoma, neno la Yesu Kristo halimo ndani yako, lakini ulipata karata moja ya kusema wacha nijitakase. Sikiliza nikwambie kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaoomba kujitakasa sio wanaosengenyana. Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Kanisa inadhoofika kwa sababu shetani ni mjanja, anakuweka upige kelele useme nitakaswe, lakini ule utakaso ama sabuni ya kukuweka safi hamna ndani yako. Huyu jamaa ni mjanja sana. Wewe ukisema unaenda mbinguni, alitoka huko kwa sababu yaani yeye alikuwa ni kiziwi, kichwa ngumu, akatupwa chini. Mbingu anaijua, wewe ndio unaipapasa. Haleluya! Unaweza kugeuza hata sauti, Bwana nataka unitakase Bwana, lakini sauti yako Yesu haisikii. Maana Biblia inasema kwamba analifuatilia neno lake na kulitimiza. Sasa haoni neno, anasikia sauti yako. Na kwa sababu ya hiyo kelele umegeuza siri, umegeuza sauti, kwa sababu watu watisie. Unakutwa nyumbani kwa mtu, unaambiwa njooni muangalie pasta, tabia yake, tabia ya pasta, tabia ya pasta, tabia ya mchungaji. Hata kanisa nzima iseme sasa kama ni mchungaji amefanya hivi, kumbe mimi nilikuwa napoteza muda. Sasa uone kivumbi, maana waliwacha kwa sababu wanakuogopa. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina. Amen. Amina.
Hata kwa majirani tunaweza tukawa hapa, unajiita mshirika, lakini umeufanya wokovu, wengine wameuacha kule. Maana si ati pengine ukazungumze na mtu awache, yaani tabia zako walikusoma wakasema kama mimi wokovu ni huu, wacha nianze. Tukija tukikutembelea hapo nyumbani, unaambiwa mama, mnatafuta mama fulani, unasema ni mshirika. Kama hiyo kanisa inakaa wapi? Wewe inakaa Bombolulu hapo kona, unaambiwa nyinyi mtaenda nyinyi peke yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kukulinda ni kile kilichopandwa ndani yako, lakini umekosa kukipalilia. Maana kumepandwa kitu cha maana, lakini umekaribisha mawe baada ya kuita mchanga. Umeweka vitu, ile mbegu imesongwa, hata maji haipati, unaingojea imee. Lenye litapatikana hapo ni joto, alafu ufanye mvuke kidogo, alafu iive hiyo mbegu. Baadaye utaichungulia ukisema mbegu ndio hiyo. Mwisho hata maombi ilikuwa ni mbichi kidogo, maombi ilikuwa yanapatikana. Ukiambiwa tuombe unaona mzigo. Tunapata ulemavu wa maombi. Yaani hata kuomba pia unafanya kusukumwa. Yaani omba hutaki. Yaani kuomba unasikia mzigo. Unaona aibu tu kwa sababu umekuja kanisani, ndio maana unajikokota ukachanganyikana na kundi uombe. Lakini hiyo mbegu haikumea. Yaani uko karibu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu kama huyo anafanana na dunia na anafanana na wokovu. Yaani yeye ni mfano, yuko katikati.
Tukipata mahali kwenye kuna mambo ya dunia yanapatikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Mkiisha kutakaswa roho zenu kwa kuitii ile kweli, ile kweli, upendo wa ndugu hautakuwa ule wa unafiki. Kumbe kuna upendo wa unafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiona unatembea lakini upendo wako ni wa kuchagua, huo upendo ni wa unafiki, kwa sababu kuna wengine unawasema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine unawasema. Mtumishi Jobu, unajua tabia zake. Tabia zake unajifanya naomba sana, unajifanya naomba. Upendo wa unafiki. Upendo hautazami kitu chochote kwa mtu. Unajua kwamba sisi tuko safarini tunaingia mbinguni. Kazi iliyo mahali hapa ni kushikana mkono. Hapa mahali si kwa kupeana sifa kama wabunge. Hao watu wanapatiana sifa na kufitiniana ili wapate vyeo, kesho wakalie viti. Huyu alimfitini ndio yeye ashibe. Sisi si upendo kama huo. Wakati akipata amekaa ndio aje anamuita mwenzake kwa muda. Ikifika wakati wa apate anamfanya unafiki, sio sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo wetu hauna kusengenya mtu. Upendo wetu hauangalii maovu ya mtu. Upendo wetu, maana ukianza kuona kitu kibaya kwa mwenzako, wewe tayari ni hakimu. Afadhali kitabu kile cha uzima ushukishiwe, utuhukumu leo. Wewe, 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 wewe unaweza Baba, wewe unatosha Yesu, wewe ndiwe tumaini letu, wewe ndiyo mtetezi wetu. Haleluya! Ukianza kusengenya mtu umeisha. Uliisha kutoka juzi, si leo. Biblia inazungumza hii, inasema hata kimbieni uovu, kimbieni uovu. Ukiona mtu anakuletea maneno ya kusengenya, mwambie ningoje kidogo, nilikuwa niko na haraka na mambo mengine, ndio niambie siku zingine maneno yako. Ukiona tu amekuletea habari za mtu mwingine, mwambie ngoja kidogo. Nilikuwa nataka uongee na mimi mtumishi, ndugu yangu, ngoja kidogo, samahani. Kimbieni uovu. Haleluya. Alafu kitu cha kukimbia uovu, neno la Mungu likiwa ndani yako, hata uovu huutaki. Huwezi kukimbia hivi hivi bila neno la Mungu kukaa ndani yako. Lakini kama hakuna neno lenye linakuongoza, huo uovu utaukimbia kidogo, lakini utaurudia kidogo. Kwa sababu mwili huu ukiwa hai, mwili huu ukiwa hai, Mungu hayuko shirika nao. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 8 mstari wa 5. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Kitabu ni Warumi 8 mstari wa 5 inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, kwa sababu mwili chakula chake ni dhambi. Kwa sababu mwili chakula chake ni tamaa ya macho. Sababu mwili unakuwa na shida katika roho na mwili, kuna vita hapo. Endelea mtumishi.
Bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Endelea.
Mstari wa 6.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Kile ambacho unasema wewe ni mwanadamu kinakushinda, maana wewe ni mtu tu. Haleluya.
Amina.
Basi nia yake, mshahara wake ni upate mauti. Hakuna njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana wokovu ni mgumu katika mwili. Labda ukiufuata katika mwili yani ubembeleze dhambi. Yaani dhambi uifanye, kuna dhambi takatifu ili uende nayo pamoja na mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nia ya mwili ni mauti. Biblia inasema kwamba usitamani mambo ya dunia na vitu vilivyomo ndani ya dunia, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwili ukiwa hai, hivyo ndio vyakula vyake. Haleluya. Ulisikia kuna mahali unaambiwa mtu amekufa, mwili umeenda kuzikwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata Eliya ni Elijah alipanda na gari ya moto, ni Eliya. Lakini Yesu anasema hamjui yule Eliya ndiyo Yohana, maana alishuka tena azikwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwili wa Yesu Kristo, yeye pekee ndiyo aliyeenda juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Eliya alirudi tena akazikwa hapo. Huo mwili hauna nafasi wala makao huko. Ndio maana dhambi ni chakula chake. Wakati ukipata wokovu, kuna vita vya kukataza mtu chakula chake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani kule mbinguni chakula chetu cha sisi tuwe na nguvu mpaka tufike huko kwa Baba ni neno lake. Lakini chakula cha mwili ni dhambi. Unajua mwili ukifanya uovu, yaani upatikane na mama wa mtu, mama wa mtu apatikane na bwana wa mtu, yaani anajisikia amefanya kitu cha maana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukikesha kwenye baa, mwili unasema tulikunywa, tulivunja, tulitafuna, maana ndiyo chakula chake. Walipiga sherehe, wanamaliza, lakini nia ya huo mwili, Biblia inasema kwamba ni mauti. Baada ya kupiga sherehe wanakufa. Waweza kupiga sherehe uchomwe kisu huko, ama upige sherehe kumbe umepatana na mama wa mtu mwenye aliathirika, uje ukonde masikio yapite hapa, upatie watu shida ya kukununulia pampers yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu tumefichwa wapendwa, tuko ndani ya Yesu tuna amani. Mahali ulipo kaa mahali pa sawa, lakini kama uko ndani ya Yesu lakini hilo neno lake halimo, wewe uko nje. Yesu alisema kaa ndani na mimi nami nikae. Yaani pakionekana unaonekana ule moto.
Fire, fire.
Si Yesu aonekane ni yeye. Yesu anataka aonekane yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hapatakikani kuonekana, kila mmoja yuko na jina lake, lakini hilo jina lako na wewe mwenyewe hutakikani kuonekana wewe, anatakana kuonekana Yesu peke yake. Ndio maana anakuambia katika kitabu cha Kutoka, yeye ni Mungu mwenye wivu, yeye yuko na wivu. Hebu angalia mtu mwenye wivu huwa hata kwake nyumbani unaweza kusoma.
Yaani ukipita na nyumbani tu bibi ataenda kuulizwa, akikukosa kwa mlango wake alikuwa umeingia. Yaani useme tu habari yako mama, umewachia mwanamke wa watu kibarua. Bwana Yesu apewe sifa. Ataulizwa maswali, kwa nini amepita amekuangalia? Yaani ilikuwa ni apite ufunge macho. Yaani upendo ulienda mpaka yaani umefika mahali yeye anaona wewe ukipita na hapo haribu. Hata njia ya mahali kwenye kuna mtu wa wivu kunawekwa mimba, utafyekewa, yuko tayari alime hapa azunguke na huko, lakini kusiwe na njia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema mimi nina wivu, sitaki uabudu miungu mingine ila Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mubarikiwe wapendwa. Yesu awabariki. Bwana awabariki. Sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Baba sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Sema na mimi Bwana nitasikia, niite jina langu nitaitika.
Baba, neno lako Yesu Kristo liko katika vibao vya mioyo ya wanao. Baba, lifanye kazi kila wakati. Mungu wangu, katutie nguvu, maana hakuna njia nyingine tunayofuata isipokuwa Bwana ni neno lako, na wewe ndio unayetupatia utiifu kutukalisha chini ya miguu yako. Maana bila wewe Yesu Kristo mwanadamu hawezi wala hajui analofanya. Lakini Bwana umetufunulia neno hili ili Bwana ukatuokoe na kututawala. Baba, likawe kwa wingi, maana wewe ndiwe Mungu. Wewe ni Mungu mkuu, ni Roho Mtakatifu, ni wewe Baba unayefanya kazi ndani ya maisha yetu. Vita Bwana tunavyopigwa na yule mwovu, vita ni vyako Bwana, wewe ndio unayetutetea. Ninakataa kila hila zote za giza katika jina la Yesu zishindwe. Wachilia upendo maishani mwetu Bwana, tukapendane, tukawe na upendo. Yesu Kristo kainuliwe na kuhimidiwa. Kila roho ya chuki na manunguniko ninaikemea katika jina la Yesu. Bwana tawala, uinuliwe. Nani katika jina la Yesu naamini kuomba.
Pigia Yesu Kristo makofi, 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 makofi. Oh, inapendeza, inapendeza, inapendeza sana.